Walipokutana, mioyo yao iliungana kwa njia ambayo hakuna aliyeweza kueleza. Kila busu lilikuwa kama pumzi mpya ya uhai, kila kumbatio likawa kimbilio salama la nafsi zao. Hata pale walipovunjika na kuumizana, mapenzi yao yaliwavuta tena, yakifuta machozi na kuwasha moto ule ule wa mwanzo. Ni safari ya maumivu na msamaha, ya shaka na tamaa, lakini juu ya yote ni hadithi ya upendo usioisha. Swali linabaki, je, nguvu ya mapenzi yao inaweza kushinda majeraha yote?
Napenda kuanza movie yetu, ila kabla sijaanza, nakutakia siku njema wewe pamoja na uwapendao, na waombea siku yenu iwe ya furaha zaidi, na bila kupoteza muda tuweze kuianza movie yetu.
Filamu inaanza kwa kumbukumbu ambapo mama yake Tessa aitwaye Carol anamfukuza baba yake Richard nyumbani kwa sababu alikuwa mlevi na alipoteza kazi yake. Tessa akiwa mdogo anajaribu kumzuia baba yake asiende, lakini Richard anaondoka tu. Sasa hivi Tessa na Holden wanamrudisha Richard nyumbani baada ya kumpata mtaani. Anafurahia kuungana na binti yake na anakaa mezani akizungumza naye kwa furaha, akimwambia kuwa ni mpishi mzuri kama mama yake. Anasema aliwahi kujaribu kumpigia simu na kumtumia zawadi, lakini anaamini mama yake hakumwambia chochote. Baadaye Holden anazungumza na Richard peke yake na kumtolea pesa akimwambia anajua amekuja kwa ajili ya hilo na hatakubali amuumize Tessa. Lakini Richard anamwambia hataki pesa yoyote kwani amerudi tu kujenga uhusiano mzuri na binti yake. Anamwambia Holden kuwa anajua hana sababu ya kumwamini lakini ampe nafasi. Tessa anakwenda bustanini na Landon ambaye ni ndugu wa kambo wa Holden na anamuuliza kuhusu mipango yake ya kuhamia Seattle. Holden anawasili akisikia sehemu ya mwisho ya mazungumzo yao na kusema kuwa inaonekana Landon anamjua Tessa zaidi yake. Landon anapoondoka anamuuliza Tessa ni lini anahamia. Anamjibu ni wiki ijayo na anamwambia hakumwambia kwa sababu hakujua kama atarudi. Tessa anasema ni nafasi nzuri kwake na alitarajia Holden ataenda naye, lakini Holden anamwambia alitaka kwenda London naye na alitaka kumweleza lakini sasa haina maana. Tessa anamwambia kuwa wataendelea kujadili jambo hilo baadaye kwani ana kipindi cha masomo. Holden anaporudi nyumbani anamuita mama yake Trish na kumuuliza kuhusu mipango ya Tessa. Trish anamwambia kuwa Vance ndiye aliyemsaidia Tessa kupata nafasi hiyo, jambo linalomfanya Holden akasirishwe akisema kila mtu anajua mambo haya isipokuwa yeye. Baadaye anaenda na Richard kwenye klabu ambapo wanagombana na mwanaume aliyetoa maneno mabaya kuhusu Tessa baada ya kuona picha aliyokuwa akionyesha mhudumu wa baa anampigia simu Tessa na kumwambia aje kuwachukua. Usiku huo Tessa anakasirika, lakini Holden anamwomba msamaha akisema waligombana kwa sababu mwanaume alitoa maneno mabaya juu yake. Asubuhi yake Richard anamwambia Tessa kuwa kwa kuwa yeye anahamia basi naye ataondoka nyumbani. Tessa anajaribu kumbembeleza abakie lakini tayari ana usafiri. Anampa namba yake ya simu akimtaka asimpotee tena. Baada ya Richard kuondoka, Holden na Tessa wanagombana tena pale Holden anapomuuliza kama naye anafukuzwa. Tessa anamwambia kuhamia Seattle ni ndoto yake na ingekuwa vyema kama naye angekuja, lakini Holden anasema hawezi kuishi maisha ya kifahari na hana chochote Seattle isipokuwa yeye na hiyo haitoshi. Tessa anakasirika na kumwambia huo ndio udhaifu wake na hawezi kumzuia. Baadaye anakwenda kwa Vance ambapo Kimberly anamwambia akubali kuishi nao atakapohamia Seattle. Anagundua pia kupitia Kimberly kuwa Vance alimpa Holden nafasi ya kazi Seattle na angeweza kuchagua nafasi yoyote, lakini Holden alikataa. Baadaye Tessa anamkabili Holden kuhusu kazi hiyo na yeye anasema hakutaka hiyo kazi na wakati huo hakuwa anajua kama naye atahamia Seattle. Wanaamua kuwa wanapaswa kuwasiliana zaidi ili kufanya uhusiano wao ufanye kazi. Tessa na Holden wanakwenda kutumia wikendi katika nyumba ya ziwani pamoja na baba yake Holden, mama yake wa kambo na ndugu yake wa kambo. Wanajivinjari pamoja na Holden anaonekana kuanza kuzungumza zaidi na familia yake ya kambo. Tessa anazungumza na Landon na kumwambia ana mashaka kuhusu kuhamia, lakini Landon anamshauri afuate ndoto zake na akimpenda kweli Holden atatafuta njia ya kuwa naye. Usiku wanakwenda kula chakula cha jioni kwenye mgahawa ambapo Holden anakutana na rafiki yake wa zamani Lilian na kuonekana kuwa na ukaribu mkubwa naye, jambo linalomfanya Tessa awe na wivu. Holden anakaa na rafiki yake wakati meza ya familia ikiandaa chakula. Mhudumu aitwaye Robert anakuja kuchukua oda na anaonekana kumpa Tessa umakini wa ziada na Tessa naye anajibu ishara zake. Holden anarudi mezani na kuzuia mazungumzo yao. Wanaporudi kwenye nyumba ya ziwani, kila mtu yupo nje na wanabaki Tessa na Holden pekee. Wanajikuta kwenye beseni la maji moto na mambo yanakuwa ya kimapenzi.
Tuandikie kwenye comment movie yako pendwa, ile iliyokufanya ucheke, ulie au hata kusahau muda. Kumbuka hii unayoangalia sasa pia ilichaguliwa na mtazamaji kama wewe, na ya kwako inaweza kuwa inayofuata. Baada ya hapo Holden anamuuliza Tessa kama kuhamia kwake Seattle ni kwa ajili ya Trevor na kama aliwahi kumhisi. Tessa anamwambia kuwa wakati fulani aliwahi kuhisi kitu kwake. Holden anakasirika na kuondoka, na Tessa anapojaribu kumpigia anajibu yuko na Lilian. Tessa naye anaamua kutoka na anakutana na Robert ambaye anamwalika aende naye kwa kuwa wanakaa hoteli moja baada ya hafla ya Harvard. Robert na Tessa wanazungumza kawaida wakati Holden anaonekana pale akiwa na Lilian. Lilian anamwambia Tessa kuwa amesikia kuhusu uhamisho wake na anafurahi kusikia kuwa anahamia Seattle. Wakati wa mazungumzo Tessa anagundua kuwa Lilian ni msagaji na tayari ana mpenzi, jambo linalomshangaza. Hivyo anapomwambia Holden waondoke, Tessa anakataa na kuondoka na Robert. Anapofika nje anamwomba msamaha Robert kwa kumpa matumaini ya uongo na Robert anamwachia namba yake akimwambia iwapo atahitaji kuwasiliana naye akiwa mjini. Tessa anaporudi nyumbani anamkuta Holden akipanga mizigo yake kwa hasira baada ya kupata namba ya Robert kwenye vitu vya Tessa. Anamwambia kuwa hata kama Tessa anasema anamchukulia kama rafiki, anajua kuwa Robert alikuwa na nia nyingine. Tessa anamuuliza kama ugomvi huo unahusu uhamisho wake, lakini Holden anamwambia kuwa alipata kazi kwa sababu Vance anampendelea. Tessa anakasirika sana na kumwambia kuwa hatomwacha kazi hiyo kwa ajili yake na wanaondoka mapema kutoka nyumba ya ziwani baada ya ugomvi wao. Mjini Holden anakutana na Vance ambaye anamwambia kuwa hakumpa Tessa upendeleo wowote bali alipata kazi kwa juhudi zake na kipaji chake. Holden anaporudi nyumbani anakuta Tessa tayari ameondoka kuelekea Seattle na ameacha shajara yake ambapo ameandika mateso yote aliyopitia kutokana na uhusiano wao. Tessa anaanza maisha yake ya kawaida ya kazi huko Seattle na baada ya kutowasiliana na Holden kwa siku kadhaa hatimaye anamuita. Mara ya kwanza anakata simu baada ya kusikia sauti ya mwanamke nyuma yake, lakini Holden anamrudishia simu haraka akimwambia ni mkufunzi wake wa mazoezi ya ngumi na amejiunga na darasa hilo ili kutoa hasira zake sehemu salama. Wanapatana tena na wanaendelea kuwasiliana mara kwa mara kwa simu. Usiku mmoja Tessa anakaa na Kimberly na Vance ambapo wanamwambia kuwa wanatarajia kupata mtoto. Wakati huo Holden akiwa nyumbani anaota ndoto ya Tessa kumsaliti na Robert, jambo linalomfanya awe na wasiwasi mkubwa. Anaamua kusafiri kwenda Seattle bila taarifa. Tessa anashangazwa na kufurahi kwa ujio wake wa ghafla. Baada ya kusalimiana, anaenda naye chumbani na kumrudishia shajara yake akimwambia hakutaka kuisoma lakini hakuweza kujizuia. Anasema alisoma maumivu yake na anajilaumu kwa mateso aliyomsababishia. Tessa anamwambia hakutaka aisome lakini Holden anasema anajuta na anajichukia kwa alivyofanya. Wanapokumbatiana na kubusiana kwa upole, Holden anakumbuka ndoto yake na kujiondoa haraka akisema wasiwaache Kimberly na Vance wakingojea. Wakati wa chakula cha jioni, Tessa anamweleza Kimberly hofu zake kuhusu uhusiano wao kuvunjika na Kimberly anamwambia uhusiano wowote una changamoto lakini anaamini yeye na Holden watafanikiwa. Tessa anaamka usiku wa manane na kugundua upande wa pili wa kitanda uko wazi. Anamtafuta Holden na anamkuta kwenye chumba cha mazoezi akipiga ngumi. Anamuuliza kama amefanya kosa kwa sababu hajazungumza naye kwa muda wote. Hatimaye Holden anakubali na kumwambia kuhusu ndoto yake akisema hawezi kuiondoa kichwani mwake. Anasema kila mara anafikiria kuwa Tessa angekuwa bora na mtu mwingine kwani ingekuwa rahisi kwake. Tessa anamthibitishia kuwa hamtaki mtu mwingine ila yeye pekee, hivyo asiwe na wasiwasi. Asubuhi wakati wakifungua kinywa, Holden anapokea simu kutoka kwa mama yake na anapokwenda kuipokea Kimberly anamwambia Tessa kuwa mama yake anaolewa. Baadaye Tessa anamuuliza Holden kuhusu hilo na kumwambia kama hataki kumchukua basi yuko tayari, lakini Holden anamwambia kuwa hana mpango wa kwenda na kama ataenda basi atamchukua naye, anamwahidi kuwa atafikiria. Holden anaondoka Seattle na anaporudi nyumbani anamkuta Richard akiwa amepigwa. Richard anamwambia anadaiwa pesa na watu fulani na walimpiga. Holden anamkabidhi saa yake na kumwambia ayuze kulipa deni. Wakati huo Tessa anaenda hospitalini kuchukua dawa za uzazi wa mpango, lakini daktari anamwambia kuwa hazihitajiki kwa sababu ana matatizo kwenye shingo ya kizazi na hatoweza kushika mimba. Holden anaenda kwa baba yake na kuzungumza kuhusu kuhamia Seattle, lakini baba yake anamshauri amsubiri amalize miezi miwili tu ya masomo na amruhusu naye kushiriki katika mafanikio yake. Anakubali kisha anamweleza kuhusu harusi ya mama yake na baba anamwambia kuwa ataona furaha kwani Mike anayemuoa ni mtu mzuri. Baadaye Holden anarudi Seattle kushiriki tukio ambapo Vance anamwambia Tessa kuwa anapanga kuhamia huko. Holden anamfuata Vance na kuuliza kwa nini hatakwenda kwenye harusi ya mama yake. Holden Holden anamjibu kuwa hataki kumpeleka Tessa huko na kumvuta katika maisha yake ya zamani. Vance anamwambia kuwa Tessa hajawahi kumfanya ajisikie vibaya kwa mapungufu yake, hivyo anapaswa kumwamini. Anamwambia pia kuwa harusi ni tukio maalum kwa kila mtu na anapaswa kuwa sehemu ya furaha ya mama yake. Holden na Tessa wanahudhuria harusi ambapo Tessa anaelewana haraka na watu wa familia wakati Holden akibaki mbali. Usiku Holden anashindwa kulala na anatoka kuchukua maji ambapo anamkuta mama yake akiwa na uhusiano wa kimapenzi na Vance. Anakasirika na kumshambulia Vance kwa kumpiga makonde mfululizo hadi Tessa anamtuliza. Asubuhi Trish anaolewa huku Kimberly akimweleza Tessa kuwa anajua Vance alimsaliti lakini hawezi kumchukia kwani bado anampenda. Wakati huo Holden anakaa na Vance kwenye baa na kuzungumzia yaliyotokea usiku uliopita, na Vance anamwambia ukweli kuwa yeye ndiye baba yake halisi. Habari hii pia inafikishwa kwa Tessa kupitia Kimberly. Holden anatoka kwa hasira na Tessa anamfuata. Wanakutana katikati ya barabara na wanakumbatiana kisha wanapigiana busu kwa mapenzi na hisia kali, wakithibitisha kuwa licha ya dhoruba zote bado wanachagua kubaki pamoja.
Unataka kuclick ili kuondoka, ila na kuomba uweze kunipatia sekunde yako moja. Imenichukua masaa 5 kutafuta movie, imenichukua masaa 6 kuweza kutengeneza script, na imenichukua masaa 7 kuweza kuandaa video nzima na MB za kutosha ili kukufikia wewe kuenjoy. Ila nachokuomba ni kuweza kubonyeza kitufe cha subscribe, haito kugharimu gharama yoyote, hautopungukiwa na chochote, ila zaidi utaweza kupata furaha kwa sababu nita-upload movie ambayo utaitaka kwenye comment section. So please subscribe.